Asubuhi na mchana wa leo, hizi ndizo sauti zetu, hii ndiyo dhabihu yetu mbele za uso wako, dhabihu ya midomo yetu. Sifa hizi ni zako Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai. Tunakutukuza, tunakuabudu kwa uzuri wako na utakatifu wako, kwa neema yako ya kipekee, kwa pendo la kipekee ambalo halina upendeleo. Bwana, tunakurudishia sifa, heshima, utukufu na enzi na mamlaka kwa jinsi ulivyojitoa pale msalabani kwa ajili yetu. Wewe ndiwe sababu ya uhai wetu, ndiwe sababu ya kuishi kwetu, ndiwe sababu ya kuwekwa mahali hapa. Tunakuinulia sifa na shukurani mbele za uso wako, e Bwana. Wakati huu Mungu, tunaenda kunyenyekea mbele za uso wako, saa ya neno lako e Bwana. Tunanyenyekea kwako Mungu, kwa sababu uko ujumbe mahususi kwa ajili yetu ambao umeuandaa kupitia mtumishi wako Mungu. Nasi tunaenda kunyamaza kimya mbele za uso wako. Ninaliweka mikononi mwako neno lako lililo hai ambalo lina nguvu, e Bwana, liweze kudhihirika katikati ya mioyo yetu. Tumesikia habari nyingi mbaya, lakini saa hii liko neno lako lililo hai ambalo linaweza kuhuisha maisha yetu, nafsi na maisha yetu, na changamoto mbalimbali tunazozipitia kupitia neno lako ambalo Mungu mtumishi wako anaenda kunena mahali hapa. Mungu, nena nasi e Bwana, nasi watumishi wako tutasikia kutoka kwako kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko katikati yetu saa hii kutuhudumia kupitia mtumishi wako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wako ambao uko katikati yetu mahali hapa. Pigia Yesu makofi yenye nguvu. Mwanaume wa wanaume, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, anayestahili heshima, utukufu, enzi na mamlaka na kushinda, zina yeye aliye juu. Haleluya! Amen, amen, amen.
Ujumbe wangu unasema Yesu yupo hapa leo. Nasema Yesu yuko hapa leo. Yesu yuko hapa leo. Na ujumbe huu unawekwa msingi kutoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8, alafu tutarudi kusoma Yohana, Injili ya Yohana mlango ule wa 19 mpaka 36, lakini tutasoma waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 8, na tutasoma mstari wa 8 A, A, B. Tutasoma B. Tutasoma B. Hapo unaanzia A, unaanza A inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Alafu kuna full stop. Nataka tuanzie hapo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Tunaweza tukasoma wote kwa pamoja, 1 2 3.
Ili azivunje kazi za Ibilisi.
Hebu tusome wote jamani, 1 2 3.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi.
Asante sana. Na katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango ule wa 19 na mstari wa 33 mpaka ule mstari wa 36. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja alimchoma ubavu wa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliona hayo ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli. Naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine linanena, watamtazama yeye waliomchoma. Ujumbe wangu unasema Yesu yuko hapa leo. Na katika ujumbe huo tutaangalia pointi tatu za muhimu sana, kwa sababu leo tumetoka kwenye mifupa ambayo tumezungumza karibuni Jumapili tatu. Tutaondoka huko leo. Nataka nielezee habari za Yesu. Yesu mtenda miujiza yuko hapa leo. Yesu mtenda miujiza yuko hapa leo. Na nitazungumzia mambo manne. Jambo la kwanza nitazungumzia jinsi ambavyo Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja na kuharibu kazi za shetani. Kazi ya kwanza ni dhambi, kazi ya pili ni kifo, kazi ya tatu ni magonjwa, na kazi ya nne ni laana. Hayo ambayo tutayazungumza kwa kipindi hiki tulicho nacho. Lakini msingi wa haya mambo yote yanasimama kwa huyu Yesu ambaye anasema Yesu yuko hapa leo. Yesu mtenda miujiza yuko hapa leo. Mara nyingine tunapoendelea katika Ukristo tunafikia mahali tunadhania miujiza ya Yesu imefanya nini? Imeisha. Yule Yesu mtenda miujiza hajamaliza kazi, bado anatenda miujiza. Nasema bado anatenda miujiza. Na tuko naye Yesu. Yesu yuko hapa kuendelea kutenda miujiza. Yesu yule aliyeshangaza wakati ule bado anaendelea kushangaza mpaka leo. Ukisoma Mathayo mtakatifu ile sura ya 28 na mstari wa 20, anapowaagiza wanafunzi wake waende, anasema mimi nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Ndio tunaweka msingi hapo kwa Yesu mtenda miujiza. Maana yake Yesu hajaondoka, yuko pamoja nasi. Ukisoma pia katika Injili ya Yohana ule mlango wa 14 na mstari wa 12, Yesu anawaambia wanafunzi wake na watu, yeye aniaminie mimi, 14 mstari wa 12 anasema amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya nini? Atazifanya. Msingi wetu uko hapo, msingi wetu uko hapo, na huo msingi unaendelea katika kitabu cha Waibrania 18 mstari wa kwanza, 18 mstari wa 8, Waibrania 13 mstari wa 8. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mungu wetu apewe sifa. Nasema Mungu wetu apewe sifa. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata nini? Na hata milele. Na kwa sababu Yesu mtenda miujiza yuko hapa, nataka nikutangazie mchana wa leo, muujiza wako uko hapa. Nasema muujiza wako uko hapa. Yesu huyu mtenda miujiza ameshughulika na mambo mengi, lakini mambo makubwa manne. Jambo la kwanza, Yesu alishughulika na dhambi. Unajua dhambi ni uasi. Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adamu. Mungu alipotuumba au alipowaumba wanadamu wa kwanza, Mungu aliwaweka katika bustani ya Eden ili waifurahie, ili wailime na kuitunza, wakae pale kwa furaha. Kwa kipindi chote Mungu aliwaweka pale wawe wana furaha, maisha yao yawe mazuri, wasisikie tabu. Sikilizeni wapendwa, wale watu walipewa neema ya Mungu isiyo ya kawaida. Adamu na Hawa hawakuwa na manguo kama ambayo nimevaa mimi au wewe. Utukufu wa Mungu ulikuwa umefanya nini? Umewafunika. Lakini shetani akaona wivu. Nisikilize, shetani akafanya nini? Akaona wivu, akaenda akawaambia hawa watu wafanye kitu ambacho Mungu hakutaka wakifanya. Hata leo wewe unayesimama hapa unayenisikiliza, yale yote unayopitia ni wivu wa shetani. Mungu hataki wewe uteseke na dhambi. Mungu hataki wewe uteseke na kifo. Mungu hataki wewe uteseke na magonjwa. Mungu hataki wewe uteseke na laana. Akamtuma Yesu Kristo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa maana hiyo Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mtenda miujiza yuko hapa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Wakati Mungu amewaweka Adamu na Hawa kwenye bustani ya Eden, na shetani alipoingia kuwajaribu, unajua shetani ni mjaribu, akawajaribu hawa watu na hawa watu wakakosea. Leo nazungumzia, leo tuko kwenye nyama, tuko kwenye mifupa, kwa hiyo usiwe na hofu kabisa. Hatuzungumzii mifupa tena, tumetoka. Kwa sababu huyu mwanamume ninayehubiri habari zake, Biblia inasema yeye hata mfupa wake haukuvunjwa.
Nasema hata mfupa wake haukuvunjwa. Na kwa sababu mfupa wake haukuvunjwa, ulikuwa ndani ya nini? Ndani ya mishipa, ulikuwa ndani ya nini? Ndani ya nyama, ulikuwa ndani ya ngozi. Ule mfupa wake hau. Asante. Kwa hiyo unaposikia habari za Yesu, Yesu sio hadithi. Nasema Yesu sio hadithi. Yesu ni halisi. Mara nyingine hata sisi tunajaribiwa, tunatoka saa nyingine tunaeleza habari nyingi sana za kina Musa, habari nyingi sana za kina Elia Mtishbi, habari nyingi sana za Mfalme Daudi. Tunaeleza hizo habari kwa namna nyingi sana. Lakini nasema Mungu akamtuma Yesu Kristo. Nataka nikwambie habari za Yesu mchana wa leo. Mungu akamtuma nani? Na Mungu akamtuma nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ni wa pekee. Yesu ni wa tofauti. Yesu ni tofauti kabisa. Huwezi kumfananisha na kila nabii, huwezi kumfananisha na mtume yoyote, huwezi kumfananisha na mfalme yoyote. Yesu Kristo yeye ni wa pekee. Na ndio maana Biblia inasema ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu akaja akaishinda dhambi. Anasema Yesu akaja akaishinda dhambi. Kwa sababu hakuna mwanadamu aliyetembea katika uso wa dunia hii ambaye hakuweza kukumbana na changamoto. Wanadamu wote walikumbana na changamoto. Manabii wote waliokuja walikumbana na changamoto. Kuna mambo walikutana nayo ambayo hawakuweza kusimama kama washindi, hata kama walifanya miujiza, hata kama walifanya matendo makubwa, lakini hao walishindwa kufikia kwa huyu mwanamume aitwaye Yesu Kristo. Katika mahubiri yangu ya miaka na miaka nimekuwa nikihubiri nikisema hivi, ninapohubiri habari za Musa huwa nafika mahali ninakwama. Huwa nafika mahali ninakwama. Kwa sababu gani? Ninapokumbuka Musa alifanya nini? Aliua Misri kule wapi? Misri. Inanikosesha ujasiri kumweleza kwamba Musa alikuwa champion wa mambo ya Mungu. Ni kweli alikuwa champion. Ni kweli aliinua fimbo chawa zikatokea. Ni kweli alipiga maji bahari ya Shamu ikafanya nini? Ikagawanyika. Ni kweli Musa alizungumza na Mungu kule kwenye mlima Sinai. Lakini ninapofika mahali Musa alimuua mtu akamficha kwenye shimo, na kosa ujasiri. Napoeleza habari za Ibrahimu baba wa imani, ninapozungumza habari zake, mtu huyu aliitwa na Mungu kutoka nchi ya Uru wa Kaldayo. Ni kweli kabisa baba wa Ibrahimu amefanya matendo makubwa ya imani ambayo hata mimi saa nyingine yananishinda. Kutoa mtoto wake sadaka ili amteketeze, hiyo sio kitu ya kawaida. Abrahamu alifanya mambo makubwa sana, lakini ninafika mahali nagundua Abrahamu alipojaribiwa kuchelewa kupata mtoto akazaa na msichana wa kazi aitwaye Hajiri. Hapo panaanza kunipa ujasiri, unaanza kupungua kueleza habari za Nabii Abraham. Wanapoeleza habari za Nabii Daudi, naona Daudi alikuwa sio mtu wa kawaida. Daudi alimuua Goliath. Daudi alimshika simba akampasua. Lakini Daudi, kuna wakati fulani mwanajeshi mmoja alikuwa jeshini, Daudi akatembea na mke wa mwanajeshi, mke wa Uria. Hapo nafika na nyong'onyea. Lakini asubuhi ya leo nina ujasiri. Kama Yesu hatatenda muujiza, mimi sina lawama. Nina ujasiri asubuhi ya leo ninapohubiri habari za Yesu Kristo. Huyu ni mwanamume wa wanaume. Huyu ni simba wa kabila la Judea. Huyu alishinda dhambi. Haleluya! Biblia inasema hakufanya dhambi yoyote Yesu Kristo. Vitabu vyote vinavyoanzia kulia kwenda kushoto, kushoto kwenda kulia, vinasema Yesu ni Masihi, hajawahi kutenda dhambi hata siku moja. Na kwa sababu hiyo Yesu ana uwezo wa kukusaidia na wewe usitende dhambi tena. Haleluya, haleluya. Nikimhubiri Yesu sifiki mahali nikakwama. Hata alipokuwa na mwanamke kisimani, walikuwa wawili, Yesu na mwanamke yule. Yesu hakuwa na allergy, hakujaribiwa. Alimwambia mama, kunywa maji. Mama akasema sina, kamwite mume wako. Unaona, Yesu hakuwa anachenga, kamwite mume wako. Sina mume. Umejibu mema, maana haya unayesema naye huyu ndiye mwana wa Mungu aliye hai, yaani Yesu Kristo, simba wa kabila la Judea. Mama akaacha mtungi. Nani kama Yesu? Nasema nani kama Yesu? Nani kama Yesu?
Ayayaya, nani kama Yesu? Hakuna. Huyu mwanamume huyu sio wa kawaida. Ushindwe mwenyewe kumhubiri, huyu sio wa kawaida. Ndio maana na ujasiri asubuhi ya leo ya kusema Yesu mtenda miujiza yuko hapa leo. Nasema yuko hapa leo. Nasema yuko hapa leo. Alishinda dhambi, akaiondoa dhambi. Ile dhambi ambayo ilikuwa kama deni, Yesu Kristo akaiondoa. Wakorinto, kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 21. Alafu tutasoma Waibrania mlango wa 9 mstari wa 28. Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 21. Pointi ya kwanza, Yesu alishinda dhambi, alitufutia, alituondolea hiyo dhambi. Imeandikwa hivi mstari wa 21. Wakorinto wa kwanza, sorry, Wakorinto wa pili. Samahani, Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 21. Basi au tuanzie wa 20. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Aha. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika nani? Katika yeye. Yeye asiyejua dhambi, Yesu hajui dhambi, sio tu kutokuijua, hakufanya. Biblia inasema alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu sisi, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika nani? Katika Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo alishinda dhambi. Tumemwamini aliyeshinda. Halo? Tumemwamini aliyefanya nini? Aliyeshinda. Na hiyo ndio mambo makubwa makubwa duniani yanayosumbua watu. Jambo la kwanza ni dhambi. Jambo la pili kifo. Jambo la tatu magonjwa. Jambo la nne laana. Haya ndio mambo yanayosumbua dunia. Lakini Yesu Biblia inasema yeye ambaye hakufanya dhambi akamfanya awe dhambi kwa ajili yetu sisi. Yaani kwa lugha nyingine Yesu akabeba makosa ya tangu Adamu akayaweka juu yake. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa Yesu hakuwa na dhambi, akaishinda dhambi. Na kwa sababu hiyo Yesu amekuwa sababu ya sisi kuishi katika neema na kuondolewa hiyo dhambi. Kitabu cha Waibrania sura ile ya 9 mstari wa 28. Waibrania sura ya 9 mstari wa 28. Biblia inasema hivi: kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao. Kwa nini? Kwa nini jamani? Kadhalika Kristo Yesu naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao. Kwa nini? Kwa wokovu. Kwa hiyo Kristo Yesu alipopelekwa pale msalabani, kama mnasikia habari za msalaba, alipopelekwa pale msalabani, Yesu Kristo alitolewa sadaka mara moja. Katika Agano la Kale, dhabihu iliyokuwa inawasamea au kufunika dhambi za wana wa Israeli, walikuwa wanatakiwa wapeleke kondoo ambaye hajavunjika mfupa, kondoo ambaye ana mifupa iko kamili, ndiyo anapelekwa kutolewa nini? Kutolewa dhabihu, sadaka, ili afunike dhambi za Waisraeli. Na Yesu Kristo wakati wanafanya mambo, maana yake hakufanya dhambi, hakuwa na kosa lolote katika maisha yake. Na hata walipofikia wale Mayahudi pale msalabani kumuua Yesu, maandiko yanasema walipofika kwa mwizi wa kwanza wakampiga nyundo, wakavunja magoti ili afe haraka, kwa sababu sabato ilikuwa inaingia. Wakaenda kwa wapili, naye wakakuta hajafa, wakampiga nyundo, wakavunja mifupa yake ili afe haraka. Lakini walipofika kwa Yesu, Biblia inasema wakamkuta Yesu tayari amekwisha kufa. Biblia inasema ili andiko litimie, hata mfupa wake haukuvunjwa. Anasema hata mfupa wake haukuvunjwa. Hii ilikuwa inaashiria kwamba Yesu ni mshindi.
Na kwa sababu hiyo Yesu aliyeshinda ukimpata kwenye maisha yako, wewe unakuwa mshindi zaidi ya kushinda katika yeye akutiaye nguvu. Haleluya. Wapendwa, elewa, Yesu alishinda dhambi. Hatuna uoga. Ndiyo, sisi ni wanadamu, wakati mwingine kuna changamoto, lakini hiyo sio sababu. Yesu alishinda. Tuko kwenye aliyeshinda dhambi, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kuna wakati fulani Biblia inasema walimkamata Yesu katika Yohana sura ya 8, walimzunguka Yesu wakaanza kumuuliza Yesu, akamwambia ni dhambi gani niliyofanya? Niambieni ni dhambi gani niliyofanya? Wakaambia huna dhambi uliyofanya, lakini wewe uliye mwanadamu unajifanya kuwa kama nani? Kama Mungu. Yaani hawakuona dhambi. Hawakuona dhambi. Haleluya. Haleluya. Jamani, haya mambo ni ya kweli. Mnanielewa eh? Pilato wakati anamhukumu Yesu, maandiko anasema usiku ule kesho Pilato atampeleka Yesu mahakamani. Usiku Mungu akamuotesha ndoto mke wa Pilato. Biblia anasema akamwambia, mwambie mume wako huyo Yesu hana tatizo. Huyo Kristo Yesu hana makosa. Utaingia kwenye kosa la mume wako kumhukumu. Yule mama akamwambia mume wake hakimu. Na yule mume wake alipoambiwa ikawa ni ngumu sana, atafanyaje? Kesho yake alipokaa kwenye kiti cha hukumu akasema, nimtendee vipi huyu Yesu wa Nazareti? Wanaume wakasema asulubiwe, asulubiwe. Akasema si niwapatie Baraba, jamaa aliyeingizwa gerezani kwa ukora na mambo yasiyofaa. Wakasema hapana, sisi tunamtaka nani? Tunamtaka Yesu, mwachie Baraba. Akasema ni kosa gani alilofanya? Pilato akachukua maji akanawa mikono, akasema sioni hatia kwa mtu huyu, yafanyeni nyinyi wenyewe. Kwa hiyo nina ujasiri kwenye madhabahu hii. Nawaambia hata waimbaji, mkiimba habari za Yesu, imbeni kwa ujasiri. Nasema imbeni kwa ujasiri, kwa sababu Yesu ni mshindi. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Aya, anasema Mungu wetu apewe sifa. Pilato hata kama hakumkiri Yesu ni Bwana, lakini alikubali akasema sioni hatia juu ya mtu huyu. Kwa hiyo Yesu hakuwa na hatia. Yesu huyu ninayehubiri habari zake alishinda dhambi. Haleluya. Mungu wetu apewe sifa. Jambo la pili ni kifo. Baada ya Adamu kufanya makosa, kifo kikaingia. Sasa hapa niseme kidogo. Kuna vifo aina mbili. Kuna kifo cha kwanza ni kifo cha kimwili, huu mwili tulionao unakufa. Lakini kuna kifo cha kiroho. Roho huwa inakufa kwa namna yake. Kwa hiyo kifo cha kwanza kilikuwa ni kifo cha kimwili na kifo cha kiroho. Kifo cha kiroho wakatolewa pale kwenye bustani ya Eden, wakawekwa nje ya bustani, wakavaa mavazi ya ngozi. Unaona? Na wakawa wamekufa na kifo cha kimwili. Sasa ilikuwaje? Ilibidi lazima Yesu aje apambane na kitu kinachotishia ulimwengu. Haleluya. Haleluya. Nitakufa kifo cha kimwili. Hichi cha kimwili nitakufa. Lakini kabla ya hapo ulikuwa ukifa kifo cha mwili unakwenda mahali ambapo ni pa mateso. Unakwenda mahali ambapo huwezi kutoka. Unakwenda mahali ambapo unakamatwa. Wasomaji wa Biblia mtalikubali. Kuna wakati fulani wa Israeli Mfalme Sauli alichanganya mahesabu, nadhani hiyo lugha inaeleweka. Na akaenda kwa waganga wa kienyeji, akakutana na mwanamke mmoja kule Endor. Akasema nimetabika sana, naomba unipandishie Nabii Samueli ili nimueleze mambo yangu, naona hayakai sawa sawa. Hapo mahali wanatheolojia wanapambana sana na maandiko na andiko hilo. Na yule mwanamke akafanya vimbwanga vyake, Biblia inasema pakapanda kitu kutoka mzimu ukapanda kutoka wapi? Kutoka ardhini. Kuna mambo mawili pale. Kuna mambo mawili. Mmoja, mganga wa kienyeji anaweza akafanya viini macho, mazingaombwe. Sawa eh? Lakini unisikilize pia, mganga wa kienyeji anaweza akatumia nguvu za giza. Ndio maana saa nyingine unakuwa na magonjwa ambayo sio magonjwa halali. Halo. Kuna magonjwa ambayo ni ya kawaida. Umelala chumba, una chandarua, mbu zimekung'ata, hayo sio magonjwa ya shetani. Hayo ni magonjwa katika hali fulani tu.
ambazo tunakutana nazo. Sawa jamani? Jamani sawa? Umekunywa maji yakawa na uchafu, au maembe, siku hizi maembe mengi haraka haraka tu hujaosha embe ukalitafuna, lile embe likawa lina uchafu, likaenda tumboni likavuruga tumbo, ukaanza kufanya nini? Kuendesha. Sasa huo sio ugonjwa wa shetani. Hayo ni magonjwa ya kawaida tu, yapo tu, yanaweza yakatokea kwa sababu tumevaa mwili huu ambao huu mwili una magonjwa. Ndio kuna magonjwa mengine ndio yanaweza yakatokea kwa sababu huu mwili huu huwa saa nyingine unaumwa. Hili kao, Biblia imeandika kwenye kao hili tunaugua, wakati mwingine linachoka, ni kama gari. Halo, ukiwa na gari jipya unatembea nalo, unatembea nalo, unatembea nalo, lakini siku kadri linavyoenda kuna siku litapata shida kwa sababu lina mambo yake ya kufanya. Linataka service, linataka mafuta vizuri, yasiishe mpaka unaendesha gari mpaka mafuta yanaisha. Litafika mahali utasikia upepo umeingia. Nadhani mzee Bligo wataalamu wanajua hayo mambo. Upepo umeingia sijui kwenye pampu. Sio gari, hayo ni matatizo yanatokea kwenye chombo. Kwa hiyo hata huu mwili wetu wakati mwingine inakuwa hivyo. Na Mungu atuhurumie wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Saa nyingine pia tunakosa misosi kwa mpangilio, tunapambana lakini Mungu ashukuriwe. Hii ngozi hii automatic. Hii ngozi hii ni ajabu sana. Unaweza kukosa chakula asubuhi, unaweza kukosa mchana, na hata jioni ukabangaizia, ukapiga ugali na bamia na dagaa vyote vikatumbukia, tumbo ikajaa ndi, lakini asubuhi unaamka huko kwenye kazi zako. Si ni kweli jamani? Hiyo ni neema ya Mungu, anafanya nini? Anatufunika. Lakini hizo changamoto huwa zinatokea, kuna magonjwa namna hiyo. Lakini kuna magonjwa ambayo yanatumwa na mapepo. Mashetani yanatuma magonjwa. Wakikuona tu vile ulivyo tu anaanza kuona huyu, ngoja tumfanyie mashetani. Unatumiwa uchawi. Unasikia unaamka asubuhi kichwa kinawaka hata haijulikani. Unapelekwa hospitali wanapima wanasema hata hatujui ni kitu gani. Hapo kuna namna nyingine sio ya kawaida. Halo. Kuna magonjwa mengine sio ya mashetani. Unaweza ukawa na msongo wa mawazo ukapata pressure ukafa ghafla, sio shetani. Ne, ni kufikiri kumezidi, kumezidiwa, kukazidi mapigo ya moyo ukafa. Sio shetani. Lakini kuna magonjwa ya kimapepo. Sasa nazungumzia juu ya kifo. Kwa hiyo Adamu na Hawa wakapata kifo. Sasa hiyo saa nyingine waganga wa kienyeji wanaweza wakacheza. Biblia anasema yule mganga akafanya vindumbwe vyake pale. Samueli anaona mtu anapanda. Na yule mtu alipopanda akasemaje? Akasema, wewe ni Samueli? Akamwambia mimi ni Samueli. Kwa nini umekuja kunisumbua huku? Ulikataa neno la Mungu na Mungu amefanya nini? Ameukataa. Alafu ule mzuka ukapotea. Sasa inawezekana ilikuwa ni Samueli, inawezekana au ulikuwa ni mzuka, au mganga wa kienyeji naye alifanya mambo yake pale. Mungu wetu atusaidie. Nasema Mungu wetu atusaidie. Pointi yangu hapa, Yesu alishinda juu ya kifo. Kifo cha kiroho. Kifo ambacho ukifa unaenda mahali ambapo inawezekana hata roho ya Samueli ilikuwa kule. Yesu akaja akaondoa hicho kiambaza kwa kufa kwake Yesu Kristo. Tusome katika kitabu Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3 na wa 4. Kifo baada ya makosa, kifo kikaingia ulimwenguni, lakini Yesu akaja akawa wa kwanza wa kukishinda kifo. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3 na wa 4. Alafu tutasoma Wakorinto, tutasoma tena mstari wa 54 na 57. Lakini tusome kwanza Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3 na mstari wa 4. Biblia inasema, kwa maana niliwatolea ninyi hapo kwanza yale mlioyapokea mimi, niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Yaani Yesu huyu alikufa, akazikwa, akafufuka siku ya ngapi? Siku ya tatu. Kwa hiyo kifo kikashindwa kwa Yesu. Na nisikia watu wa Mungu, kifo kilishindwa kwa nani?
Kwa Yesu. Eliya Mtishbi hakufa. Maandiko yanasema alifanya nini? Alichukuliwa juu. Majeshi farasi wa moto walikuja wakamchukua Eliya akaenda. Mtu mwingine anaitwa nani? Henoko. Henoko alichukuliwa akatwaliwa akaenda pamoja na nani? Pamoja na Mungu. Si ndio jamani? Mtu wa tatu ni nani? Lazaro. Yeye alikufa akaoza na siku ya nne akafufuliwa na nani? Na Yesu Kristo. Alafu akafa tena, hakutoka. Biblia inasemaje? Inasema Yesu alikufa siku ya kwanza, akazikwa kama yanenavyo nini maandiko, halafu akafanya nini? Akafufuka. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi, na ya kuwa alizikwa. Na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo nini maandiko. Kwa hiyo kifo kikashindwa kumshika Yesu kule kwenye ardhi, kikashindwa kumshika. Hakuna nabii yoyote aliyeenda kwenye ardhi akatoka. Hakuna. Ni Yesu peke yake. Maandiko yanasema siku ya tatu kama yanenavyo maandiko akafufuka kutoka wafu. Haleluya. Nasema haleluya. Maana yake Yesu alikishinda kifo. Nisikilize ndugu uliyekuja hapa, ukiwa ndani ya Kristo Yesu, hata ukifa, Yesu alishinda kifo. Nasema Yesu alishinda kifo. Twende mstari wa 54. Twende mstari wa 54, 54 mpaka mstari wa 57. 54 mpaka mstari wa 57. Sikiliza. Basi huu mwili huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwepo lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa katika nini? Ushindi. Huu mwili huu utakapovaa kutokufa, huu mwili wa kuharibika, kwa sababu huu mwili utaharibika, lakini utakapovaa ule mwili wa kutokufa. Nigusie jirani yako, mwambie kuna miili mipya. Wakati mtu aliyemwamini Yesu Kristo akifa, huyu mtu, huu mwili wa kuharibika unaishia kwenye ardhi. Ndio maana wakati tunazika tunasema hivi, wewe ni mavumbi na mavumbini unafanya nini? Unarudi. Sio wewe mimi, huu mwili huu ndio unarudi mavumbini. Nina mmoja niliyemwamini anaitwa Yesu, alishuka mpaka mauti iliko, akaishinda mauti. Na kwa sababu aliishinda mauti, huu mwili huu wa huu mwili wa kuharibika ukivaa kutokuharibika, ninatokea na mwili mwingine. Haleluya. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo linapotokea lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa katika nini? Katika ushindi. Haleluya. Kama Yesu angefufuka siku moja, watu wange amna, alikuwa hajakufa, alikuwa amezimia. Ndio maana ikaachwa siku ya kwanza, ikaachwa siku ya pili, ikaachwa siku ya ngapi? Siku ya tatu. Halafu mwanamume wa wanaume akatoka kuzimu. Haleluya. Akatoka, maana alienda kushinda kifo. Ile mauti akaenda akaikamata Yesu akaishinda. Ndio maana walipokuwa wanaongea Yesu na Mariamu na Martha walikuwa hawaelewani lugha. Martha anamwambia, Yesu anamwambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Mariamu anamwambiaje? Martha anasema ndio, mimi najua wewe ni ufufuo na uzima. Yesu anaendelea kusema, nakwambia ndugu yako atafufuka. Anasema ndio, najua atafufuka siku ya mwisho. Akamwambia hapana, kila aniaminie mimi ajapokufa atafufuka, na kila aishie hatakufa. Je, unasadiki hayo? Ilikuwa tensi ngumu sana. Mariamu kwake ilikuwa kitu kigumu sana. Kila aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, na kila aishie hatakufa. Kwa tukiwa ndani ya Yesu Kristo, jamani, huwa hatufi. Mgeukie jirani yako mwambie hatufagi kwa Yesu. Tunahama tu kwenda upande mwingine. Ay. Tunahama, tunahamishwa tu Tunaenda upande mwingine. Ndio kwenye mwili kuna huzuni, watu watalia, watu watanililia, watu watakulilia kwa sababu ni ndugu, tumekuwa pamoja, tutaonana kipindi kingine. Lakini ndani ya Kristo Yesu tunauacha huu mwili, kwa sababu Yesu alienda kameza ile mauti akaikamata. Ndio maana ukisoma kitabu cha Korinto anasema jamani, sisi tuliolala katika Kristo hatutawatangulia wale wengine. Kwa hiyo Yesu Kristo alishinda mauti. Alishinda kifo na mauti. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuangalie Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 24. Alafu tutaangalia na Warumi 6 mstari wa 5. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 24. Ambaye Mungu alimfufua. Petro alikuwa anahubiri. Sasa anasema ambaye Mungu alimfufua akifungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Yaani mauti ilishindwa kumshika nani? Kumshika Yesu. Yesu hakushikwa na mauti. Mauti ikakosa nguvu. Ika expire kwa Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Mauti ikafanya nini? Ika expire, ikashindwa kumkamata Yesu ambaye Mungu alimfufua akifungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Ndio maana wale mliokwenda shule mnajua tunasema kabla ya Yesu na baada ya nani? Baada ya Yesu. Hesabu zinaanzia hapo. Zinaanzia hapo kwamba kabla ya Yesu na baada ya Yesu. Unaona? Maana yake ni Yesu na ashukuriwe Mungu. Vitabu vya vyuo vyovyote vile, vitabu vyote vyote, Biblia takatifu, katekisimu, ni katekisimu, liturujia na vingine vyote. Hiyo ndio ajabu sana. Hakuna kitabu kinachosema Yesu alikufa, hayupo. Vitabu vyote vinasema Yesu yu hai. Sijui tunaelewana hayo nazungumza. Na kipenda kitabu kimoja kimekazia, kinasema hivi, hawa wanasema Yesu alikufa, Yesu hakufa, walibadilishiwa mtu mwingine, lakini Yesu hakufanya nini? Hakufa. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba Yesu hakufanya nini? Hakufa. Yaani tunarudi pamoja pale pale. Anasema yule aliyeondolewa, aliyewekwa pale hakuwa Yesu, alikuwa ni mtu mwingine. Yesu mwenyewe hakufa. Na Yesu mwenyewe yuko hai mpaka leo. Kwa hiyo tunarudi tu pale pale, Yesu hajafanya nini? Hakuna kitabu duniani kinasema Yesu amekufa, labda kiandikwe kuanzia sasa. Vitabu vyote, alafu sio vitabu, dini zote zinaamini ya kwamba Yesu Kristo yu hai. Yesu Kristo yu hai. Na kwa sababu Yesu yu hai, ndio maana alishinda mauti. Alienda akashika kaburini, halafu akatokea. Kuna siku moja alisema, ninao uwezo wa kuitoa roho yangu na ninao uwezo wa kufanya nini? Wa kuichukua. Hakuna mwanadamu mwenye kiburi hicho. Hakuna. Hakuna aliyethubutu hicho. Ni Yesu pekee sana ana uwezo wa kutoa uhai wangu na ana uwezo wa kuchukua. Kwa hiyo Yesu alishinda kifo. Hicho kifo ni kile kifo cha kiroho. Mtu ambaye anakufa bila Yesu huwa anasubiriwa na nguvu za giza, anasubiriwa na nguvu za mapepo, anachukuliwa, anapelekwa kuzimuni. Huko anakuwa kwenye mateso, anakuwa kwenye lock up fulani akisubiri hukumu ya mwisho. Lakini aliye katika Kristo ukifa, Biblia inasema unakufa pamoja na Kristo, unakuwa pamoja naye. Kwa hiyo huku unakuwa umekufa kimwili, lakini wewe unakuwa unaishi ndani ya Kristo. Tuangalie Warumi pale 6, tuondoke kwenye pointi hizo tumalizie zilizobakia. Warumi 6 mstari wa 9. Tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufa katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Hatawaliwi na mauti tena. Ile alikufa kwenda kuharibu ile mauti ambayo inawashika watu. Yesu akafa akaenda akaiharibu. Kwa hiyo alipofufuka Hakuna. Ukisoma kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana, kuna wakati Yohana anazungumzia, anasema nilipomuona nikaanguka chini. Akasema mimi nina funguo, nilikuwa nimekufa na sasa ni hai. Kwa tunamwamini Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema tunamwamini Yesu aliye hai. Ndiyo, kuna siku itafika utalala, lakini ni mwili huu utalala. Na utalala katika Kristo, huu utabaki, utatupwa mavumbini, roho yako itaambanana na nani? Na Kristo Yesu. Kwa hiyo hiyo inanipa ujasiri kuendelea na wokovu. Nasema hiyo inanipa ujasiri kuendelea na wokovu. Hata nikikutana na changamoto mbalimbali, bado najua niliyemwamini yu hai. Na Paulo kuna mahali alisema, uhai nilionao sasa ninao ndani ya mwana wa nani? Ndani ya mwana wa Mungu. Kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Faida. Jambo la tatu Yesu aliyoshughulika nalo, magonjwa. Magonjwa. Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Mwanadamu kwa kawaida hakuumbiwa magonjwa. Wapendwa, hatukuumbiwa magonjwa. Magonjwa yanakuaga changamoto sana. Yanakuaga changamoto sana. Kuna wakati nimeumwa nikaona kwa kweli magonjwa ni changamoto sana. Lakini kwa kawaida Mungu hakutuumbia magonjwa. Magonjwa yalikuja tu baada ya makosa yalipotokea. Kutoka mlango wa 15 mstari wa 26. Kutoka 15 mstari wa 26. Akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekezwa mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wana wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Jamani, mnasikia? Anasema akawaambia utaisikiliza kwa bidii sauti yako. Wakati huu tunapohubiri neno la Mungu, isikilize kwa bidii sauti ya neno la Mungu. Ukishasikia neno la Mungu, neno la Mungu linakupa ufahamu, linakupa maarifa, linakupa ujuzi wa kusimama kwenye lile changamoto unayokutana nayo. Lakini wakati mwingine watu wa Mungu au wa Kristo unashindwa kulisikiliza neno la Mungu, unafika mahali unaanza kukwama. Lakini anasema akawaambia kwamba utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekezwa mbele zake na kutega masikio yake usikie. Kuna mambo unatakiwa ufanye yaliyoelekezwa mbele za Mungu, ambayo Mungu amekuelekezea, unatakiwa uyafanye yale. Alafu anasemaje? Anasema hivi na maagizo yake. Anasema mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wana wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Kumbe unapoisikiliza kwa bidii sauti ya Mungu, unapofuata maelekezo yake, ninyi ndugu zangu ambao mmeanza sasa hivi wokovu, ili ahadi hii isimame kwako vizuri, ni vizuri kusikiliza neno la Mungu, vizuri kusikiliza maelekezo. Hata sisi tuliookoka zamani, tunaposikiliza maagizo yake kwa bidii na kuyafanya yale maagizo yake, Mungu anaahidi. Jamani, Mungu sio mtu wala sio mwanadamu aseme uongo. Si sawa jamani? Mungu hao anasema kweli siku zote. Ukisikiliza sauti yake, ukaitii, ukafuata maagizo yake, anasema mimi sitatia magonjwa, sitatia maradhi niliyoyaweka juu ya wana, juu ya Wamisri. Hiyo ni ahadi Mungu anaitoa kwako na kwangu. Hata utakaposikia umepita kwenye changamoto za kuugua, za kuumwa, kama wakati bado una haki ya kumwambia Mungu, ulisema Bwana, na mimi naisikiliza sauti yako. Kwa hiyo Mungu una haki ya kuwaondoa haya maradhi. Tuendelee. Tuendelee katika pointi ya tatu. Yeremia mlango wa 30 mstari wa 7. Yeremia, nabii Yeremia mlango wa 30 mstari wa 7. 30 mstari wa 7. Akawa 30 mstari wa 7. No. Nadhani sio mstari huo. Aya, ili tusipoteze muda twende Zaburi 103 mstari wa pili na wa tatu. Ngoja niangalie huo mstari kama ndio.
Japo sio huo, Yeremia 30. Tusome Zaburi 103 mstari wa pili na wa tatu. Zaburi 103 mstari wa kwanza, mstari wa pili na wa tatu. E nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamee maovu yako yote. Alafu tusome wote kwa pamoja. Akuponya
Magonjwa yako yote
magonjwa nusu, magonjwa, anakusamee maovu yako na kukuponya magonjwa yako yote.
yote.
Yeremia 30 mstari wa 17. Tumebakiza pointi moja kumalizia. Yeremia 30 mstari wa 17. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya majeraha yako, asema Bwana. Wakati mwingine afya yako inakuwa mgogoro, afya yako inakuwa imepata shida. Mungu huyu wa Bwana wetu Yesu Kristo anasema, maana nitakurudishia afya yako, nami nitaponya majeraha yako, asema Bwana Mungu. Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni mji ambao hakuna mtu autakaye. Yaani Mungu anataka kufanya kisasi. Anasema nitakurudishia afya yako, nitaponya majeraha yako. Wakati mwingine tunapita kwenye magonjwa mpaka watu wasioamini Mungu wanasema, ah, huyo mtu huyo ameharibika, hana chochote, hafai. Sasa Mungu anasema maana wamekutupa wakisema ni Sayuni mji ambao hamna mtu akae. Mungu anatangaza anasema nitakurudishia afya yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Huyu Yesu aliye hai yuko tayari kurudisha afya yako mchana wa leo. Yuko tayari kuponya jeraha zako. Yuko tayari kabisa. Yuko tayari kurudisha afya yako. Wakati mwingine afya zinakuwa mgogoro, lakini Mungu anatangaza kwa sababu ya Yesu Kristo yuko tayari mchana wa leo kurudisha afya yako. Majeraha uliyoyapata, Yesu Kristo yuko tayari. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ukienda kwenye kitabu cha Isaya 53 kule, anasemaje? Anasema alichubuliwa kwa sababu yetu, alipigwa kwa sababu yetu. Ni kama vile watu hawatamani kumuona, umbo lake lilikuwa limeharibiwa, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Tumeponywa. Yaani mateso ya Yesu, mapigo ya Yesu Kristo, uponyaji kwa maisha yako. Nasema ni uponyaji kwa maisha yako. Yaani vile Yesu alivyochubuliwa, alivyopigwa, alivyoteswa, yeye Yesu, kwa sababu hiyo mimi ninakuwa na afya. 53 Isaya mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Ndio maana Yesu alipokuwepo duniani na hata sasa, Biblia anasema kila alipotembea alifanya mema. Mwimbaji anasema kila alikopita Yesu alitenda mema. Hata Noveti, hata Noveti, hata Noveti, na kwako pia.
Anatenda mema, anatenda mema, anatenda mema.
Naona kila alikopita Yesu alitenda mema. Yesu ni mponyaji. Alimkuta kiwete pale, akamwambia unataka kuwa mzima? Akashangaa shangaa, Yohana sura ya 5. Akamwambia unataka kuwa mzima? Akasema sina mtu wa kunitwika godoro. Mimi sina mtu wa kuniamsha. Napotaka kuamka mimi anakuja mwingine. Yesu akamwambia inuka, jitwike godoro lako uende. Yule jamaa akasikia sauti ya Bwana. Biblia inasema ukiisikiza sauti ya Bwana kwa bidii. Akasikiliza ile sauti ya Bwana kwa bidii, akainuka, akawa mzima, akachukua lile godoro, akajitwika godoro, akaingia kwenye msafara. Akaingia kwenye msafara. Hakuwa kiwete tena. Haleluya. Sizungumzii kiwete wa kiroho, nazungumzia kiwete wa kimwili. Yesu Kristo hajabadilika. Yuko hapa anatenda miujiza. Alipokutana na vipofu, Yesu Kristo akawaponya.
Akawagusa macho yao, akawaambia pata kuona. Kipofu akaona. Sasa huyo Yesu hajabadilika. Ni sisi saa nyingine tukukosa kumhubiri, kuto kumuelezea na kufanya watu wafikiri Yesu ameshindwa. Yesu bado anafanya kazi. Anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu wengi. Yaani wakati Yesu anaonekana kuna watu walimdharau, kuna watu walimkataa. Kwa nini? Alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Ni wakati gani? Ni wakati Yesu yuko msalabani. Na haya mambo Isaya anayoyasema katika Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa 5 ni miaka kama 750 before Christ, kabla ya Yesu kuzaliwa duniani. Miaka 750 Isaya anaona, anaonyeshwa, anaona mtu mmoja amechubuliwa, anaona mtu mmoja amepigwa, anaona mtu mmoja ameharibiwa sura. Isaya anasema, anaangalia, anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Ni Isaya hiyo. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa makabila ya watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa makabila ya watu. 1 mpaka 5. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Na kutangazia mchana wa leo, Yesu amechukua masikitiko yako. Nasema Yesu amechukua masikitiko yako. Inawezekana kuna vitu unapitia, unatembea, unasikia vinakutesa, unasikia kama ni huzuni, unasikia kama umekataliwa. Nataka kuambia Yesu huyu yuko hapa, Yesu yu hai, hakika ameyachukua masikitiko yako. Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa sababu ya makosa yetu, alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu. Adhabu ya amani ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Yesu alichukua magonjwa yako. Hata leo Yesu anaponya. Mungu wetu apewe sifa. Nilienda kuhubiri kijiji kimoja kinaitwa Mbaramo kule Mnazi. Nimekwenda kuhubiri injili kule. Nimekuwa nikiwashuhudia mara kwa mara. Hakukuwa na mhubiri alienda kuhubiri kule, kwa sababu watu walikuwa wanaamini ukienda ukihubiri nyakati zile, ukienda ukihubiri kule kuna wachawi, utarudi umekufa, utarudi huna uhai. Na mimi nikasema Mungu nisaidie. Sikuenda kwa kiburi, nilienda kwa unyenyekevu, kwa sababu Yesu amechukua dhambi zangu, kwa sababu Yesu amekimeza kifo hakina uhai kwangu, kwa sababu Yesu magonjwa aliyachukua kwa ajili yangu. Nikaenda kijiji cha Mbaramo. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Joshua Lugendo. Tukafika Mbaramo, tuko watu wawili, tulikuwa na speaker ile ya megaphone. Nikaanza siku ya kwanza kuhubiri. Walikuwa wamekaa wazee pale wanatusikiliza, wanatuangalia. Tulikuwa tumepata guest moja kwa mtu mmoja Mpare anaitwa Mgwisha. Tulipokwenda jioni, yule mzee Mgwisha akatufuata akatuambia, vijana, vijana, mmeingia mahali pabaya hapa. Acheni kuhubiri hayo mahubiri yenu. Hapa ni Mnazi Mbaramo. Na waomba kama hamna nauli mpande basi kesho mrudi. Unajua ilikuwaje? Ni kama simu imeishiwa chaji, sasa unaichaji kwenye nini? Kwenye umeme. Yaani kesho nilitoka na kutoka ile 9. Hakuwa mpiga bao wala anayepeleka mtoto wala anayefunga mafundo kwenye miguu, kwa sababu huo ni uasi. Na ndio nilianzia kuhubiri mstari huo jioni ile sasa, kwamba wachawi hawana nafasi katika Mungu. Nikahubiri pale na nilikuwa naruka hivi naruka hivi, kumbe wakawa wanaambiana, unaona yule kijana anavyoruka ruka tayari ameshachizika. Mimi nilikuwa sijachizika, nilikuwa kwenye mtandao wa mawimbi ya frequency za mbinguni saa hiyo.
Kumbe jamaa wanashughulika pale, wanajaribu kutuma vitu na mimi nilikuwa sijui. Ndio maana Biblia inasema ni rehema za Mungu atuangamie. Kumbe wanatuma vimbwanga, vimbwanga vinapiga chini, mimi naendelea na kuhubiri. Nilipomaliza nikamwambia mtu anayetaka kumpa Yesu maisha yake aje. Wale wazee walikuwa wamekaa kikundi mahali fulani, watu wakawa wanatokeza kwenye vijumba, wakaja watu 20 wameinua mikono. Mimi mwenyewe sikuamini, pamoja ninamwamini Yesu, macho yangu hayakusadiki. Nikaomba kwa ajili yao. Jumamosi, Jumapili kanisa likaanza. Likawa ndio kanisa la kwanza kule Mbaramo. Na ndio watu wengine sasa wakaenda kuhubiri, makanisa yakaendelea. Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Nasema Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Magonjwa, mateso, wachawi, ukiwa ndani ya Yesu uko ndani ya usalama. Huyu Yesu ndiye mshindi wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Wahubiri wa Korogwe wote pamoja na mimi tulikuwa tunazunguka, lakini amekatiza kwenye kijiji kimoja kinaitwa Magoma kwa Mandondo. Wote tulikuwa tunazunguka pembeni. Nasikia mhubiri amekuja, ameenda kuhubiri Maramba, ameenda kuhubiri kwa Gunda, ameenda kuhubiri Mnyuzi, lakini kwenye hicho kijiji cha Magoma kwa mzee mmoja Mandondo, wengine mmesikia historia. Kuna mganga mmoja alifahamika sana East Africa. Watu walikuwa wanamfahamu mpaka Kenya, mpaka Rwanda, mpaka Burundi, mpaka Msumbiji. Wanakuja kwa mzee anaitwa Mandondo. Mzee alikuwa mwaguzi kama mchawi na wodi za wagonjwa amezipanga. Watu wanaenda kutibiwa huko. Lakini wakati huo tunakwenda kuhubiri, alikuwa tayari ameshafariki, amemwachia mtoto wake. Rafiki yangu mmoja anaitwa Kamandwa. Kamandwa akaniambia, mchungaji, mhubiri, si ulienda Mnazi njoo Korogwe kwa Mandondo. Tukaomba Mungu, hatukwenda kwa kiburi, tulienda kwa sababu Yesu ni Bwana. Tukafika kwenye kale kamji, tukafunga horn speaker. Wakati huo tulikuwa tutumii maspika kama haya, ni zile horn speaker zile. Tukafunga horn speaker kwenye mlingoti 4, mbili zikaelekea kwenye ofisi ya Mandondo. Nakumbuka siku nilihubiri mstari unaosema hivi: kama Musa alivyomweka nyoka wa shaba juu ya mti, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi, na kila amwaminie atakuwa na uzima katika yeye. Nikahubiri habari za nyoka wa shaba, jinsi ambavyo ziliwang'ata watu kule jangwani, nyoka wa moto, sorry, nyoka wa moto. Kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba juu ya mti, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Nikaanza kuhubiri, watu wakawa wanatoka huko. Huyu ametoka wapi huyu? Nilikuwa nimetokea Mombo wakati huu. Huyu ametoka wapi huyu? Hivi anapafahamu hivi? Hata mtoto wa Mandondo mwenyewe sio mchezo, atashughulikiwa huyu. Nikawaambia nyoka wa moto kama walitesa watu, kama walitumwa kuwaua wana wa Israeli, Mungu aliwaonyesha njia moja tu, wamtazame nyoka wa shaba ambaye alikuwa juu ya mti, na kila aliyemtazama nyoka wa shaba uzima ulikuja ndani yake, uzima ulikuja ndani yake. Wale nyoka wa moto hawakuwa na sababu. Na sasa nikabadilisha kibao, nikasema nyoka wa moto ni nyoka wa waganga. Waganga wao wanatumia nyoka, zinakuja kama uchawi kutesa watu. Leo nimemkuja na mganga wa waganga, simba wa kabila la Judea, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakati nahubiri maneno hayo, nikawaambia watu njoo muamini leo Yesu Kristo. Watu wakaja kuamini, watu wakaokoka, Bwana akawaponya, wenye mashetani yakatoka. Jamaa akatumwa kutoka kwa Mandondo kuja kuangalia nini kinaendelea. Pika namkuta kijana mmoja yuko hapa amechachamaa vibaya. Akaangalia akamwambia, mwambeni jioni anaitwa kwa Mandondo. Tukaenda mimi pamoja na Kamandwa na jamaa wengine, tukamkuta huyo kijana wa mzee. Akasema, bwana nyinyi mnafanya vizuri, hata mimi ninafanya vizuri, unafikiri nafanyaje? Hapa mimi nawaponya, wanatoa hela ndio nawaponya. Sina mambo mengine jamani, mimi sina ubaya na nyinyi, mkitaka na nisi mtuombee. Tukamwambia sisi kukuombea wewe muamini Yesu. Muamini Yesu Kristo akuokoe, lakini ukikubali, si unajua wakati ule tena, ukikubali ulete mikoba yote tuitie moto. Akasema mikoba haitiwi moto bwana, nikitia moto mimi nitakufa. Kabia basi sisi tunaendelea na injili. Injili ikaendelea, Magoma kwa Mandondo, kanisa likaanza. Ninakuambia haya ni kuonyeshe kwamba sikuwa na hofu pale kwenye hicho kijiji kwa sababu Yesu yupo. Haleluya. Nilienda kuhubiri na Manyele.
Ufipani huko. Mnasikia kule unakoambiwa Sumbawanga, nilienda kuhubiri na Manyele. Hilo neno Sumbawanga maana yake ni hii, Sumba maana yake tupa. Alafu wanga maana yake ni hivyo hivyo, wanga uchawi. Kwa hiyo hata jina linaitwa Sumbawanga. Sasa sisi tunasemaga Sumbawanga, wenyewe wanataka Sumbawanga. Yaani unakuwa kuna rafidhia pronunciation ya kutamka Sumbawanga. Yaani tupa uchawi. Nasema Sumbawanga, sio Sumbawanga. Haisemagwi hivyo. Matamshi yake yanatamkwa hivi, Sumbawanga. Yaani tupa uchawi uone. Nenda kuhubiri kule na mchungaji wetu alinikaribisha kule. Na wakasikia kuna mhubiri ametoka Tanga. Kwa hiyo Tanga na Sumbawanga ni Doto na Kurwa. Kwa taarifa yako. Kwa sababu sisi tuna ngome ilikuwa iko Pangani. Lakini ashukuriwe Yesu, Pangani Yesu amehubiriwa. Nasema Pangani Yesu amefanya nini? Amehubiriwa. Kwa hiyo wakasema huyu ametoka Tanga, tutaona. Na kweli siku ya kwanza nimesimama, tumeweka speaker, nimeanza kuhubiri, nikamtaja Yesu kama Bwana. Wazee wanapita pita. Sasa kule sio kama huku. Kule hawajifichi, unaona tu kazee kanapita kameinama namna hii, kanatembea alafu kana upembe. Sasa huyo mzee akapita pembeni mwa mkutano, watu wakawa wanatazamana. Sasa sema ehe, wao wanajua, mimi sijui, niko ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Nazungumza haya kwa unyenyekevu kabisa, nilikuwa ndani ya Yesu Kristo. Mzee akapita, akapita, akatokomezea kule. Mvua na upepo ilikotokea hatukujua. Yaani kilikuja kimbunga, kilikuja kimbunga, kilikuja kimbunga, spika zote zikapigwa chini. Alafu mvua ikafanya nini? Ikashuka mvua kali sana. Huwezi kuhubiri tena na spika. Watu wakakimbia wakaingia kwenye nyumba, na mimi Mungu akanipa neema, nikasema hapa hatoki mtu. Hapa mimi nahubiri. Nyinyi acheni spika zitaharibika, nani hizi nini amplifiers zitaharibika, ondoeni. Mimi naendelea na injili. Nilikuwa kwenye jukwaa nimesimama, nikawa nahubiri, nahubiri. Unajua Mungu amenibariki kwa sauti hizi, ndio maana hata zikikatika spika mimi hainaga shida. Nikachachamaa pale, mzee akapita mara ya pili, kama huyu jamaa ana kiburi gani amepita sasa huko amekasirika. Mimi nikaendelea. Baada ya dakika kama 5 nimeloa. Unajua kuloa eh? Yaani nimeloa, nilikuwa nimevaa koti na tai, nimeloa mpaka kila kona, yani maji yanavuja namna hii, na watu wengine wanafurahia sasa kwamba nimezidiwa. Mimi nikaendelea. Baada ya dakika 5 huyu Mungu aishie na kutawala, ikabadilika, mvua ikaenda, jua likashuka, wakarudisha spika. Mpaka ninamaliza mkutano nimekauka kau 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 kau. Huyu Yesu ninayekuhubiria yuko hai. Nasema YESU mtenda miujiza yuko hai. Oh, haleluya! Nimehubiri Pangani, nimemhubiri Yesu Pangani pamoja na wachawi wakati ule. Siku hizi hakuna wachawi. Yesu akaokoa. Yesu akasema kwa watu, ninaposimama hapa nina ujasiri na kuletea nyama sasa, achana na mifupa. Yesu alishinda dhambi, alilipa deni yako, huna deni tena, usiwe na hukumu. Tumepita hukumuni na kuingia katika uzima wa milele. Usitembee na mashtaka. Hati ya mashtaka Yesu aliichukua akaifuta. Alipoona ameifuta inaonekana onekana, Biblia inasema akaiondoa, akaigongomelezea msalabani, akaifanyia mkogo, yani akaifanyia jeuri ya kwamba hakuna hati ya mashtaka kwa mtu aliye ndani ya Kristo Yesu. Tuko huru mbali na dhambi. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana hata nikitembea, nilienda kuhubiri Usambani kule Lushoto. Nikawa nahubiri kwenye kijiji kimoja kule kinaitwaje? Acha Ngwero, kinaitwaje kule juu kabisa kule. Kule wapi? Mlalo hivi, afu napandisha Langwe, alafu ndani ya Langwe Kiranga, sawa. Nienda kuhubiri Kiranga kule. Bila kuta wazee wa Kiranga kule, nikawa nahubiri Injili. Wakaniambia utarogwa, nikamwambia kurogwa ndio nini? Kaambia kuna wamama wanafinya macho namna hii, na mimi nikaanza kuhubiri. Wakifinya hivi na mimi nafinya namna hii. Wakifinya hivi na mimi nafinya namna hii. Injili ikahubiriwa, watu wa Rangwe wakamwamini Yesu Kristo. Yaani ukiwa ndani ya Yesu Kristo uko ndani ya usalama. Ay, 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 haleluya. Ndio maana wakasema tulimugati mwa Yesu tukuinoma. Yaani tukiwa ndani ya Yesu Kristo tunafanya nini? Tunasikia raha, tunaringa.
Mugati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma, tuli mugati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma, na wasambala wabede tukwinoma, tukwinoma, tuli mugati mwa Yesu tukwinoma, tukwinoma. Nilipoenda kuhubiri Bumbuli nikakutana na mtu mmoja anaitwa Shemuilu, akawa anasifia Yesu alivyomuokoa. Jamaa mmoja mfupi mfupi, baba yake yuko wapi? Mtoto wake yuko wapi? Yuko hapa mtoto wake. Njoo hapa. Njoo rafiki yangu. Yuko wapi Shemuilu mkubwa, mdogo? John njoo. Njoo rafiki yangu. Nenda kuhubiri huko. Huyo kabla hata hajulikani kama atazaliwa. Baba yake aliokoka huko. Akaja Mombo tukampa binti akaoa. Wakazaliwa hawa jamaa hawa. Hawa jamaa wakazaliwa. Sasa baba yake huyo ni mwimbaji kweli. Babake huyu. Zumbe mtana ni zumbe Yesu, zumbe mtana tuite naye. Eh? Eh? Si ulishasikia mzee akiimba hizo? Eh? Ngoja nitamuita hapa hata kama amezeeka siku hizi aje atuimbie hizo nyimbo. Eh? Mwaka huu si mimi nahubiri maono na utekelezaji. Mwaka huu tutamuita babako aje ahubiri na kuimba. Wasambara wanaimba zumbe mtana, zumbe mtana, zumbe mtana tuita naye. Mwambie mwenzako wewe unabakije kwa Yesu rafiki yangu? Eh? Ukianza kuokoka kuna mbwembwe, kuna watu watakuwa wanakucheka, kuna watu watakuwa wanakuzomea, wewe umedanganywa, umepewa sijui jini, Wakristo sijui wanakula nguruwe. Hakuna Mkristo anakula nguruwe. Wakristo wanakula nyama, hakuna Mkristo anakula nguruwe. Utakulaje nguruwe? Watakutisha mpaka utaharibikiwa. Wataanza kusikia, utaona tu watu wanakufuata, oh, wewe umeokoka sasa, sijui utafanya hivi. Hamna chochote, sisi tuko ndani ya Yesu, tuko ndani ya usalama. Hapa katikati kuna watu kutoka madhehebu mbalimbali. Kuna watu wametoka huko kwenye madhehebu mbalimbali, sina muda wangu wa kuyataja hapo. Tumetoka kwenye madhehebu mbalimbali, tumeingia kwa Yesu Kristo. Yusufu njoo hapa, njoo Yusufu. Mnamuona huyu Yusufu huyu ambaye anawashuhudia, tunamwombea. Huyu baba yake huyu. Baba yake huyu. Baba yake huyu, mimi sitaki ugomvi na watu. Anaitwa Yusufu Abdalla Yahaya. Nenda kaulize Korogwe, utaambiwa baba yake huyu. Lakini Mungu alimuokoa. Alimuokoa huyu. Alimuokoa mtoto wa imamu. Oho, kumbe nimesema, rudi. Unaona, alimuokoa, yani Yesu anaokoa. Kwa hiyo hauko peke yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Namalizia pointi ya zimeisha eh? Ya mwisho ilikuwa ni nini? Laana. Sasa Yesu anatuokoa. Kuna laana katika Agano la Kale, kulikuwa kuna laana aina mbili. Agano la Kale kulikuwa ukifanya hivi na hivi na mimi Mungu nitafanya hivi na hivi. Hebu tuweke Kumbukumbu la Torati nenda Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13. Ngoja nimalizie hapo. Sorry. Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13 14. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti, ili kwamba baraka ya Abraham iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Agano la Kale kulikuwa kuna laana zimeandikwa. Kumbukumbu la Torati, ukisoma Kumbukumbu la Torati 28:15 na 48 utaona, lakini tusome Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15, nimalize hapo. Nimalizie hapo. Tutakapokuwa tunaendelea, tumeachana na mifupa, sasa tunakwenda kwenye nyama, tunakwenda kwa Kristo. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Mahali pengine pameandikwa laana au uzima. Anasema chagueni vile mnachagua baraka au laana. Kwa hiyo zamani katika Agano la Kale kulikuwa kuna laana ambazo usipofanya vile, ile laana inakuja. Mnisamehe saa nyingine nawasahau huko juu, lakini nawaona. Mungu awabariki sana.
Mnafanya vizuri, mnaanza kutimiza unabii ambao tunafikiria baada ya mwezi wa 6 huko kujae watu wa kutosha. Huku chini sasa nadhani tumetosha. Kwa hiyo zamani Agano la Kale Mungu alikuwa ameweka kitu kinaitwa laana. Watu wasipofanya vile wanapata laana. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Tusome haraka haraka mpaka 15. Lakini tumesoma Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Kumbukumbu la Torati 28 15 28, tuanze mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo baraka, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, kuongezeka kwa ng'ombe wako na wadogo na kondoo wako. Litabarikiwa kapu lako la chombo chako cha kukandia unga. Simama kidogo. Yaani unasikia hata kama unatengeneza chapati, unatengeneza vitumbua, Mungu anasema atabariki hivyo vitumbua, atabariki hizo chapati. Unanisikia? Wateja wa Tanga tu hawatatosha, utapata wateja Dar es Salaam. Nasema utapata wateja Dar es Salaam. Yaani Mungu anasema nitabariki mpaka unga wa kukandia. Yaani Mungu kumbe baraka zake anagusa mpaka vitu vya kawaida. Hata kama unatengeneza chapati, unatengeneza vitumbua, ukiwa ndani ya Mungu usidharau hiyo kazi. Nasema usidharau hiyo kazi. Mungu anasema nitabariki. Tuendelee. Litabarikiwa kapu lako, utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Yaani wewe uliyeingia hapa Novet leo, nikutangazie katika jina la Yesu, wewe umeshabarikiwa. Nasema wewe umeshabarikiwa. Au kama nakudanganya, waangalie uliowakuta. Hebu tazame tu, waangalie tu, waangalie tu. Unawaonaje? Ha? Si wamebarikiwa? Si wamebarikiwa? Kwa hiyo nakutangazia wewe uliyeingia hapa Novet, anasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa unapofanya nini? Unapotoka. Sasa jamani, hapa nisimame kidogo, leo sio mifupa. Ila jamani, mkibarikiwa msikimbie. Unasikia? Kuna condition moja ambayo huwa inanichanganya sana. Yaani mtu akibarikiwa, baraka za mwili, baraka za rohoni wote tunazo. Lakini hizi baraka za mwilini hizi, yaani mtu akibarikiwa alafu anakuta anakimbia, sijui inakuwaje. Barikiwa baraka za rohoni, barikiwa na baraka za mwilini, usikimbie. Sawa? Ukibarikiwa baraka za mwilini, ukibarikiwa na baraka za rohoni, unawasaidia na wengine. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo hapa ni mahali pa kubarikiwa. Halo. Nasema ni mahali pa kufanya nini? Pa kubarikiwa. Sasa ukibarikiwa usisahau, usikimbie. Ndugu yetu mmoja alikuwa chini sana, sio hapa Tanga, mahali fulani. Mungu amembariki rohoni, kambariki na mwilini. Haendi kanisani bwana, anaangalia TV. Nilikuwa Jumapili fulani wakati wa maombi Januari nilienda kuabudu kwenye kanisa lao. Sasa nikamuuliza yule ndugu yuko wapi? Nikamwambia tutapelekwa, nikaenda nikamuona. Jumapili tumetoka kwenye ibada. Nikamkuta jamaa ameweka na ma TV makubwa ya kisasa. Kila kitu anacho. Kama vipi mbona ukuja kanisani leo? Akasema nilikuwa na wateja hapa bwana, sasa nimeshindwa kuja. Anasafirisha vitu kutoka pale alipo Mwanza, Kahama, Shinyanga, Dar es Salaam, Arusha. Anasafirisha. Alafu yuko mkoa huu wa Tanga, yeye anasafirisha hapo. Ana migari mikubwa. Yaani amebarikiwa mpaka maji ya chumvi. Yeye ameweka mitambo pale kwake, maji yale ya chumvi ni maji matamu. Jamani, si ni baraka hizo jamani? Jamani, hizo si baraka? Lakini anaona kwenda kumsikiliza mlenga kanisani ni kama nitampotezea muda. Yeye anaangalia TV, anabadilisha wahubiri kutoka Nigeria, sio wahubiri wabaya, wahubiri kutoka Ghana, sio wabaya, wahubiri wa Tanzania, anaangalia tu. Sasa unajua kwa sababu amebarikiwa hata haangalii vizuri, anaweka kidogo, akimsikia huyu analuka luka, anaminya.
Anaangalia mwingine, akiona huyu kama pointi zake hazijajipangilia anaminya. Anaangalia akiona huyu kama pointi zinaenda vizuri anamsikiliza. Si umesikia kula kwa anasa? Mnajua kula kwa anasa eh? Unaletewa yai la kukaanga, unakula kidogo, sasa hapana nichemshieni. Wanaleta yai la kuchemsha, unaambia leteni jicho la ng'ombe. Wanaleta jicho la ng'ombe, leteni jicho la buibui. Yaani unachanganya changanya mambo. Sasa nikamwambia ndugu, huyu Mungu aliyekubariki mheshimu tu. Sio vibaya kuangalia wahubiri kwenye TV, sio vibaya, angalia. Lakini ikifika saa ya kukutana, imeandikwa msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Mnanisikiliza ninyi mliokuja hapa ndani? Kuna watu wa kawaida kabisa, tena nyinyi mmewapita, wako hapa lakini wamekusanyika hapa. Hapa ndani kuna wamachinga wanaouza vitu barabarani, sasa hivi wamefunga shughuli zao, wako hapa wamekusanyika. Hapa ndani kuna maofisa wa jeshi, hapa ndani kuna mapolisi, hapa ndani kuna wafanyabiashara, hapa ndani kuna watu wa nafasi zao, lakini wamekaa sasa hivi wanasikiliza Mungu, wanamtii Mungu. Naona eh? Mnanielewa eh? Kwa hiyo ukipata hiyo neema Mungu akakuinua, usije ukakimbia. Anasema mimi ni Bwana nikupae utajiri ili upate kuliimarisha nini? Agano langu. Kwa hiyo laana ziko za namna. Sasa utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Yaani kuingia hapa na kutoka hapa ni baraka. Kuingia ndani ya Yesu na kutoka na kuingia, yani kutembea pamoja na Yesu kuna baraka zisizo za kawaida. Endelea. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakao kutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia ngapi? 7. Yaani hiyo ni kweli kabisa. Kuna jamaa wanafanyaga uadui na mimi alafu wanakimbiaga njia 8 badala ya 7. Unashangaa maadui zako ofisini kwako na kutangazia mchana wa leo kwa baraka za Bwana watakuwa wanafanya vijambo alafu wanakimbia. Wanakuacha. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maadui wako, kuna watu wanakuonea wivu. Kuna watu hawafurahii kukuona ukifurahia, kuna watu hawakufurahii ukiona ukitembea, wako maadui. Lakini Mungu anasema maadui zako Mungu atafanya nini? Atafanya nini? Atawapiga. Yaani kama Mungu anawapa kichapo maadui, sisi si unayo una raha kubwa jamani. Maadui zako watapigwa. Watakuja kwa njia moja, alafu watakimbia kwa njia ngapi? Hawaonani, huyu anatokea huku, yule anatokea kule, unabaki peke yako. Ndani ya Kristo Yesu kuna baraka. Nasema ndani ya Yesu kuna baraka. Nasema ndani ya Yesu kuna baraka. Wako maadui kwenye kazi zako, kuna watu maadui. Kwenye biashara yako kuna maadui. Ofisini kwako kuna maadui. Lakini toka na neno hili, kwa sababu Yesu alikuja kuondoa laana, wala usisumbuke sana, watapigwa. Nasema watapigwa. Mungu mwenyewe amesema nitawapiga maadui zako. Alafu wanatawanyika kwa njia ngapi? 7. Si unaona kwa mahali pa baraka kubwa? Endelea. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yako utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako. Yaani Mungu ataamuru. Wala hutatafuta baraka, Mungu ataamuru. Unaona baraka zinafanya nini? Zinakuja. Zinakuja. Vile unavyomtii Mungu unasikia tu baraka zinakuja. Mungu anasema ataamuru. Ndani ya Kristo Yesu kuna baraka zitaamuliwa. Unaweza kuniambia mchungaji nakusikia, lakini mbili napita kwenye changamoto. Hesabu siku. Mwambie jirani yako ninahesabu siku. Bwana Yesu asifiwe. Kibiriti, hebu simama bwana. Simama, afu geukia huku. Si kama mbunge mmoja wa kule jamani, bungeni jamani. Baraka zako zinakuja. Hata kama kuna vitu unapitia, saa nyingine Mungu anaruhusu hivyo vitu kuimarisha imani yako. Hivi ninavyokuambia mimi, kuna wakati fulani pia nimewahi kupitia changamoto fulani.
Kipindi cha nyuma nilipokuwa sina uelewa sana, nilikuwa napiga kelele sana, Mungu uko wapi? Mungu mbona unioni? Baadaye Mungu akanipa neema, nikaachana na hiyo kitu. Kaona hii ni kupoteza muda. Kaona hii ni kufanya nini? Kupoteza. Kwa hiyo Mungu atatubariki. Baraka kwa Yesu Kristo kuna baraka. Yesu Kristo anaondoa laana. Aha. Alipokuja akaondoa laana. Ukisoma hiyo utapata muda wako, nimalizie hapo. Ukisoma pata muda wako, soma mpaka 48 mpaka mwisho. Ukifika 15, hebu nenda 15, kitabu hicho hicho. Nenda 15 tumalize hapo, muda umeisha. Muda umeisha. 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie na kufanya maagizo yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Aha. Utalaaniwa mjini na utalaaniwa mashambani, yani kona zote. Tanga mjini utalaaniwa, ukienda Kiomoni pia unafanya nini? Unalaaniwa. Si unajua Kiomoni utapanda mihogo na nini haioti. Ndezi wanakuja wanaila. Kwa unalaaniwa mjini na unalaaniwa Kisimatui, yani mashambani na mjini. Aha. Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Unakanda vitumbua ukiviingiza kwenye mafuta, yani mafuta hata hayana moto, vyote vinaungua. Unatengeneza chapati, kila anayeng'ata mbona zina nani, zina mawe, mbona hata hujui mawe yametoka wapi, laana. Kesho watu hawaji kununua chapati zako kwa sababu zina mawe, na kumbe hayo mawe ni laana fulani. Unabarikiwa mpaka watu wanauliza chapati zako ziko wapi? Leo kuchoma chapati, watu wanapanga foleni. Aha. Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, kuongezeka kwa ng'ombe wako na wadogo wa kondoo wako. Yani mpaka kondoo na ng'ombe, yani unao lakini vimekonda, vina laana. Tuachie hapo, tusiende, sababu sitaki kuzungumzia mambo ya laana. Lakini Yesu Kristo ametukomboa kutoka laana ya Torati. Nataka nimalizie kwa kusema hivi, Yesu amekusamehe dhambi. Nasema Yesu amepitisha, amekuondolea kifo. Nasema Yesu Kristo amekuchukulia magonjwa yako. Nasema Yesu Kristo laana zako zote alizibeba. Haleluya. Simama kwa miguu yako tafadhali. Tafadhali. Haleluya. Wewe ni Mungu
Mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe
Wewe ni Mungu
mtuliza mawimbi,
mtuliza mawimbi,
haufananishwi, haufananishwi na kitu
na kitu kingine.
Yesu, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
mtuliza bahari,
mtuliza bahari,
haufananishwi na kitu
na kitu kingine.
Unafanya mambo,
Unafanya mambo ambayo
mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, faraja ambayo
unatoa
Walichelewa wakati tunaendelea na ibada. Mwinjilisti Yusufu, tafadhali wape nafasi wafike mbele, kuna watu wanne tuwaombee. Lakini sikiliza, nataka niombe pamoja na wewe. Kama unasikia kuna changamoto unapita nayo, Yesu Kristo mtenda miujiza yuko hapa. Inawezekana kuna changamoto kwenye afya yako, inawezekana kuna changamoto kwenye kazi yako na biashara yako. Bwana ametangaza kupiga maadui zako. Bwana ametangaza hao maadui atakwenda kuwaondoa. Wasisimame kuharibu kazi yako, wasisimame kuharibu biashara yako, wasisimame kuharibu mipango yako. Yuko tayari Bwana kwenda kupambana nao. Kama uko hapa una mahitaji, tafadhali. Kama ulikuja umechelewa, tuombe kwa ajili yako. Kuna mahitaji mbele. Yesu Kristo mtenda miujiza yuko hapa, atakutendea muujiza, atakuponya, atakuondolea mateso. Huna sababu ya kuwa na mateso, huna sababu ya kuonelewa. Na wewe labda una shughuli, kuna mambo unaangalia, sio magonjwa, lakini kuna mambo unaona yanaleta utata. Kuna biashara zako, kuna kazi zako, kuna mambo yako unafanya, unaona hayajaenda sawa sawa. Yuko hapa Yesu mtenda miujiza, yuko hapa anayefanya maajabu. Unaona kuna laana fulani inatajwa juu yako, sijui kuna babu alisema laana juu yako, kuna rafiki zako alisema laana juu yako, wamekuharibia. Njoo, njoo, Yesu mtenda miujiza yuko hapa. Yuko hapa Yesu mtenda miujiza, atakutana na hilo hitaji, atakutana na hiyo shida. Mchana wa leo unaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna maadui wanakuangalia kwa namna isiyofaa, tunataka tuhakikishe hakuna hilo jambo tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana anataka kutembea pamoja na wewe, neno lake ni la kweli. Wewe anatenda maajabu, hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Atakutendea miujiza. Inawezekana umepimwa na daktari, umeambiwa ugonjwa huu hauna kupona. Yesu anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Iwe una magonjwa kwenye mwili wako, una kisukari, kwa Yesu haitakuwa sukari tena. Una TB, kwa Yesu haitakuwa na TB tena. Una magonjwa ya kutisha, kwa Yesu hayatakuwa magonjwa ya kutisha tena. Kila laana, kila mikosi, mauti yote ilichukuliwa. Yesu, Daudi anasema sitakufa, nitaishi, niasimulie matendo makuu ya Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Wachungaji tafadhali, wachungaji tafadhali, mchungaji Alex, tuweke mikono juu ya wagonjwa hawa. Nataka tuweke mikono juu ya wagonjwa hawa, na sasa nguvu ya Bwana inaenda kushuka juu yao. Nataka nikutangazie, hakuna ugonjwa utakaosimama juu yao, hakuna laana. Kuanzia leo Bwana atabariki kapu lako, Bwana atabariki watoto wako, Bwana atabariki mifugo yako, Bwana atabariki kazi yako, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Weka mikono yako kifuani sasa, weka mikono yako kifuani, sema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, sema tu Yesu nisaidie. Alafu tunakwenda kuomba sasa, nguvu ya Bwana inaenda kushuka. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaamuru sasa, ninaamuru, ninaamuru, ninaamuru uweza, ninaamuru nguvu, ninaamuru mamlaka ishuke mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Njoo, njoo, weka mikono ombe. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila nguvu ziachie, kila mateso yaachie, namna yoyote ya upinzani, kila upinzani, namna zote za upinzani, ninaamuru baraka za Bwana ziwe juu yako katika kila hitaji unalolihitaji. Mungu wangu, Bwana wangu Yesu Kristo akutendee. Bwana wangu Yesu Kristo akutane na haja ya moyo wako, akutane na hoja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuangazie nuru yake, Kristo akuangazie nuru yake, mamlaka ya Yesu iwe juu yako. Bwana arudishe kibali chako, Bwana akupe kibali kwa familia yako, Bwana akupe kibali kwa nyumba yako, Bwana asimame pamoja na wewe. Na kemea maadui zote, kila maadui zako. Bwana ameona machozi yako, Bwana ameona huzuni zako, Bwana ameona kilio chako. Bwana asimame pamoja na wewe kwa biashara, kwa kazi unazozifanya. Neema ya Mungu isimame juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rababababababa, pokea, pokea ile neema, pokea ile neema. Bwana amekusamehe, Bwana anakukusudia makubwa, Bwana anakuwazia yaliyo mema. Usiogope, Bwana yuko pamoja nawe. Mkono wa Bwana wa rehema, mkono wa Bwana wa baraka. Mungu anakufunulia njia ya kazi. Bwana anakupa Kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Mungu wangu na Bwana wangu anasimama pamoja nawe kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Neema ya Bwana inashuka juu yako, neema ya Bwana. Mungu ameona mateso yako, Bwana ameona kilio chako, Bwana ameona maumivu yako, amebeba masikitiko yako katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mateso, kila mateso, achia, achia maumivu kwenye moyo wake, achia, achia kwenye miguu yake kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Tunasimama kinyume kila nguvu za giza, achia, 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 achia. Asiteswe tena huyu mama, huyu dada asiteswe tena, asiteswe tena kuanzia leo, kuanzia leo. Moyo wake utulie, moyo wake utulie. Kila magonjwa yaachie, magonjwa yote achia, achia kwenye mwili huu, achia kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye tumbo, kwenye kifua, achia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue, Bwana akufungue. Mateso kwenye tumbo, mateso kwenye miguu, Bwana akufungue kuanzia leo kwa jina la Yesu. Rehema ya Bwana iwe juu yako, rehema ya Bwana iwe juu yako. Bwana ameona mateso yako, amesikia kilio chako. Kuanzia leo hutakuwa na mateso tena. Nuru ya Bwana itakuangazia. Kila ugonjwa achia, iwe ni kansa, iwe ni magonjwa mbalimbali, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti tunatangaza uzima, tunatangaza uzima, tunatangaza uzima, tunatangaza uzima, tunatangaza uzima. Pokea uzima na uponyaji, pokea uzima na uponyaji. Kila magonjwa, kila mateso, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue, Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kutangazia uzima na kutangazia uponyaji kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Bwana isimame pamoja na wewe, utukufu wa Bwana usimame pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Hebu nisikilize, nitazame huku juu, nyosha mkono wako kwa wewe, kama ilikuwa ni ugonjwa au lilikuwa tatizo lolote au lilikuwa hitaji lolote. Nataka tuamini haya maombi ambayo tumeomba na mikono tumekuwekea. Kuanzia sasa hayo mateso hayatakuwepo tena. Sema pamoja na mimi, Yesu alifuta makosa yangu. Yesu alichukua mahitaji yangu. Yesu alichukua maumivu yangu. Yesu alichukua masikitiko yangu. Kuanzia sasa Yesu umenifungua. Yesu umenifungua. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Amen. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Rudi ukae kwenye nafasi yako. Rudi ukae kwenye nafasi yako. Asante sana. Asante sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu siku ya leo.